Hivi mume wangu, kwa nini unafanya mimi kila siku niwe mwongeaji? Naongea kitu kimoja, kwa nini hutaki kunielewa?
Umekucha sio kwa wimbo wa taifa. Hivi wewe unataka mtu akuambieje ili umuelewe kwamba huyu mwenzangu kweli ana tatizo linamsumbua? Unataka mtu aongeeje ili wewe uelewe?
Kila siku kuumwa. Mimi naona unanifanyia kusudi.
Sasa kama naumwa nisikwambie mimi naumwa. Unaniamsha huko, mimi najua tunaongea vitu vingine, kumbe masuala yale yale. Mimi naumwa, kiuno gololi zimesagika. Vumilia. Basi tena imekuwa nongo humu ndani, yaani mtu usilale, ukikaa hivi kidogo huyu, ukikaa hivi umeguswa hapa. Mtu upumui.
Tulale tunalala gani? Mimi nahitaji haki yangu. Kwa nini hutaki kunielewa lakini?
Sasa wewe mimi nimekuambia na kunyima, haki yako mimi nimekuambia na kunyima. Haya sasa fanya hivi. Wewe kaa upande wa mwanaume, mimi niwe mwanamke, kasoro tu vitendea kazi. Uone maumivu ninayopitia mimi ya kiuno. Mimi ninakwambia naumwa, magari makubwa yashaniumiza. Wewe unafikiri kukaa kuanzia hapa mpaka Kapilimposhi huko, kwenda na kurudi kila siku, jambo la nani? Jambo la masiara? Ah.
Mimi naona unanifanyia kusudi. Ni miezi mitatu sasa imepita, hatujafanya chochote.
Eh? Je, panya? Panya leo hawapo. Wewe mwangalieni, wewe miezi mitatu mtu anapiga kelele. Ingekuwa miaka mitatu, minne, mitano hapa, wewe ungefanyaje? Miezi mitatu mtu hivi tu unavumilia hivi. Wewe ndio miaka mtu anakaa miaka 10, 15, 20 na mtu ananani anavumilia. Mimi naumwa, nivumilie, nitanani tutarekebisha hilo. Bado tu mtu unakomaa. Ah, basi toka nje huko. Nenda kaike kigodoro, ika usharo, waambie watu jamani, mume wangu hawezi kupeleka moto anaumwa. Si ndio unachotaka?
Kwa mimi nikatangaza nje nimekuwa mwandishi wa habari.
Wewe bana, wewe unanongwa. Mtu vumilia baba, mimi nikipona na nani fresh.
Mimi nanongwa eh? Sasa nimechoka kuvumilia.
Hizo nongwa.
Siwezi kuvumilia. Lala mwenyewe kama unaona raha.
Anatishia kulala. Anachekesha huyu. Mimi ninapopenda usingizi, haya niachie. Nenda. Za asubuhi mke wangu.
Salama.
Okay. Sasa hapa ngoja. Shika hii. Hiyo sasa, hiyo ndo bajeti yako hiyo. Hii hapa hii na mimi akiba. Ndio zangu kazurure zurure kwanza huko. Si fresh hapo.
Hebu subiri kwanza. Hivi mume wangu, hivi una akili timamu kweli wewe? Au umerogwa? Aliyekwambia nimefuata pesa humu ndani nani? Ni mara ngapi nakwambia kuwa nahitaji haki yangu lakini hutaki kunielewa. Wewe si uko bize? Sasa endelea kuwa bize. Utakuja kukumbuka shuka kumekucha, mbu amekung'ata.
Wanawake wakoje? Ukiwa una hela unaitwa mwanaume suruali. Umezipata mwanaume nani pensi au? Ama anakwenda azimu, hapo anatupa kabisa. Yaani hela mimi napata kwa shida, yeye anazitupa. Mimi usiku wa manane nateseka huko njiani, unakutana na vijitu sentimita 50. Na vile vinatokea Kongo vile kwenye misitu kule. Vimbwendelee hivi. Unapiga honi wapi kimekausha kinakuangalia. Sasa hapo mtu anakuja acheza hela namna hii. Sawa. Sasa wewe haina noma. Utakula jeuri yako.
Shoga yangu, yaani hapa unaponiona nataka niombe talaka kwa mume wangu.
Kuna shida gani tena mpaka uombe talaka?
Yamenifika hapa epi. Sina jinsi mimi. Yaani yule mwanaume wangu anachonifanyia nimechoka. Hapo unapoona hapa tuna miezi hii shoga yangu. Tunalala usiku kitandani mpaka kuna kucha. Mwanaume ukimgusa mkali kama kati wa petroli, anawaka nakwambia, bwana naomba niache nimechoka. Kwenye pesa tu yuko vizuri. Nakula mimi, nashiba, navaa, nasuka, napendeza. Lakini kwenye hicho kipengele mbogo.
Yamekuwa hayo tena? Au anaumwa?
Epi, yule mwanaume haumwi.
Mimi nachoona ananifanyia kusudi tu. Ndio maana nimekuja hapa rafiki yangu, naomba unipe ushauri. Nifanyaje mimi?
Kitu ambacho umepata muhimu ndio utimizie. Unachotegemea nini?
Hata sielewi, si kalogwa.
Sasa umesubiri nini shoga yangu? Unavyoniona mimi hapa na mume wangu. Lakini vitu vya ndani ninavyopata ndani huwezi ukaniambia na nje napata vile vile. Kwa hiyo mimi nitakushauri. Tafuta figa la pili.
Hepi. Unamaanisha ni msaliti mume wangu?
Ah, hapana, mimi siko huko. Kwanza hivi unavyoniona nilikuwa naondoka na kimlango hichi hapa nimeshakifunga. Akili mkichwa.
Sawa. Mimi nimekuelewa rafiki yangu. Acha tu nifanye hivyo. Sina jinsi.
Isma mdogo wangu. Ndio sikiliza. Mimi kwanza naomba ile begi, muda ushaniacha. Acha mimi niende. Sawa?
Ndio.
Mimi niende, sisi ni wanaume tunatakiwa tupambane. Kwa acha mimi nikapambane, naamini trip ijayo basi ule mpango wako ule niliokuambia na wewe utakaa sawa.
Ndio.
Umeelewa? Wewe ni mwanaume, lazima tupambane mdogo wangu. Tuzisaidie familia zetu.
Sawa sawa.
Acha mimi niwahi.
Kaka, kwanza mimi nikutakie safari njema.
Amina.
Maana safari ni hatua wanasemaga.
Ah, kabisa.
Kwa mimi umeniacha hapa nyumbani, nadhani nitamlinda shemeji yangu. Sijali kabisa.
Sasa wewe ndio maana uko hapa, ndio maana uko hapo. Haya, haya mdogo wangu.
Bwana, kaka, mimi nikutakia safari njema bwana.
Baki salama eh? Haya. Acha mimi niwahi.
Haina shida kaka.
Okay, okay.
Haya.
Shemeji. Mbona umepoa?
Ah, kawaida tu. Shida nini?
Mimi nataka tuongee kidogo. Kama hutojali.
Vipi sasa? Mpaka unisogelee ndio uongee maongezi yenyewe mamangu.
Shemeji, kwani nikisogea kuna tatizo?
Haya, ongea shida yako.
Samahani katika maongezi haya kama nitakuuzi. Mimi na wewe tumeishi muda mrefu hapa. Najua kuwa unaniheshimu. Mimi pia nakuheshimu sana tu. Lakini leo nimeamua kuvunja ukimya. Kusema ukweli kabisa shemeji. Yaani ongea ukweli kutoka moyoni mwangu. Mimi shemeji nakupenda.
Sawa, kama unanipenda, mbona hata mimi nakupenda shemeji yangu. Kwani kuna problem hapo?
Sina maana ya upendo unaojua wewe. Namaanisha nakuhitaji kimahusiano shemeji, tafadhali naomba unikubalie ombi.
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Hebu tulia kwanza. Wewe ni chizi?
Nitakuja nikukili. Oya, mimi mwanangu sielewi.
Isije kajirudia tena. Na ukome.
Sawa.
Unaweza ukanisukumiza kidogo.
Unatatarika kama nataka kuondoka. Twende.
Sawa, sawa.
Action.
Hapo nakusukumiza sio mwenzie.
Twende. Action.
Wewe. Najua huo mchezo wako ambao umeufanya huo umefanikiwa. Lakini sasa iwe mwanzo na mwisho, isije kajirudia tena yani.
Kwani mimi nimefanya nini?
Nitakuja nikukili wewe.
Unaenda wapi usiku huu?
Acha uchizi wewe, mimi sio shetani kiasi hiko.